Tuko na Malume sasa hivi tuna dude letu jipya mjini, alafu tunasumbua ile ile. Inakuwaje mzee wangu?
Bilida, bilida.
Vizuri bwana.
Unyama sana.
Sasa hivi mtaani unaongeleka wewe tu.
It's a good feeling, yeah. Na wasanii wako wanafanya vizuri. Yeah. Kuwa mmoja wapo watu wanaofanya vizuri ni kitu kizuri. Yeah.
Unajua unapotengeneza kazi kali alafu ikakubalika mtaani, ile feeling inakuwaje mzee wangu?
Ile ni pay off ya kazi unaona kuwa umefanya, umeelewa? Na pay off ya kazi unaokuwa umefanya, nashukuru Mungu nimeshakuwa kwenye nafasi ya kufanya kazi ambazo zime pay off kuanzia kipindi cha nyuma, kuanzia kazi zangu mbalimbali ambazo zilikuwa zinasababisha, inaonyesha ile progress kama music. Na kama mimi ambaye mtu kijana ambaye nimechagua music kuwa ndo career yangu instead ya kwenda labda kuwasilisha vyeti, kuomba kazi na vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi ni focus na nijue kabisa ndo matunda ya kazi na inabidi niendelee kuinvest. Kwa hiyo kwangu mimi yani inanifungulia na inaonyesha kwamba yeah, this is what I'm doing, ina pay off au sio, na inabidi niendelee, iwe na muendelezo. Kwa hiyo I need to invest. Yeah, yani najifunza kuwa humble na kuendelea ile hiyo process nzima kuendelea kuenjoy.
Lakini Moni umesoma, umepita shule kidogo, vyeti unavyo. Kwa hiyo uliamua uvichukue uvitie kapuni uendelee kufanya biashara ya muziki.
Siku moja nimeenda kwenye show moja UDOM, akaja mtu mmoja ana rap, anachana, lakini he's not a good rapper, sio rapper mkali, lakini jamaa pia anafanya biashara zake nyingine. Sasa lakini rap yake haikuwa kali sana. Sasa nikamuuliza, je, uko tayari kufunga duka uje da to rap? Akanambia hapana bwana, mimi duka inabidi niendelee hivi na hivi. Nikamwambia basi, au sio? Wewe nikamwambia basi kwa sababu wewe huwezi kufunga duka uje da to rap pamoja, au sio? Au hujadedicate, yani haupo kwenye hiyo position, wewe sio msanii exactly. Umeelewa? Mimi am a true artist kwa sababu sijawahi kujicheat hata siku moja kuchukua cheti changu kwenda kuomba kazi hata ya afisa kilimo au niende kwa mipango miji na vitu kama hivyo, au kuomba kazi fire, umeelewa? Sijawahi kwamba kuwa afisa mazingira somewhere, kwa sababu I dedicate myself kwenye music. Kwa hiyo najua elimu imenijengea nini mimi kwenye kichwa changu ambacho maisha yangu nataka kuyapangilia kwenye engo gani. Kwa hiyo kwa kuonesha mimi shahidi wa hilo swala ni kwamba hata cheti changu sijawahi kwenda kukichukua UDOM. Kipo bado UDOM. Yaani sijawahi hata kwenda kusema nachukua cheti ili nijisecure, hapana. Najua itafika muda nitaenda kuchukua cheti changu nikiweke kama kumbukumbu, lakini this is what I am doing, this ni kitu ambacho nimededicate maisha yangu yote.
Uliwahi sana kujipa crown ya best rappers of kati kwenye list ya best rappers of all time kutoka Tanzania. Kwa nini ulifikiri ni wakati, yani ndani ya muda mfupi sana tayari ushajivalisha crown hiyo ambayo nitegemea pengine watu maalum, taasisi watoe crown hiyo kwa mtu ambaye wanamuona kabisa ana deserve?
Kwangu mimi naweza kusema kwa unachokisema wewe ni uko sahihi. Kwenye kusikika kwangu na kufanya vizuri inawezekana ni muda mfupi. Umeelewa? Kwa hiyo na kwa niko considered kwenye generation ya hapo katikati, umeelewa? Lakini nimekuwa nikifanya hichi kitu muda mrefu sana. Nimeona vizazi vingi vikifanya, kuanzia vizazi vya kina Langa, kuja vizazi vya kina Nikki Mbishi, mpaka vizazi vya watu unavyoona vya sasa hivi kina Yankila, mpaka kuja kwenye kizazi cha sasa hivi ambacho ndo tupo, umeelewa? Ambacho imehappen kwamba ndo muda ambao mimi nafanya vizuri kwenye kizazi hicho, lakini nimekuwepo hapo, nimekuwa mwanafunzi kwenye hii game kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo nimeshavifanya kwa huo muda na nikiangalia na ile na vitu ambavyo vinafanyika na kuangalia for the future, kwa sababu future ambayo inatengenezwa kutoka hapa ni ya sisi ambao tuko sisi hapa, ambao ndo mimi, ndo kampani yangu, ndo washikaji zangu ambao unajua wanafanya music. Lakini Mungu amenibariki, nimekuwa nikifanya nikiwa kuanzia mwanafunzi mpaka sasa hivi nipo kama muhitimu na nilikuwa naendelea kama mtu ambaye nategemewa kwenye future, umeelewa? Kwa hiyo that's why nasema hivyo, na kusema hivyo pia ni kwa sababu watu walikuwa wananiaminia zaidi kwenye muziki wa trap music, lakini walikuwa wanashindwa kuconsider vitu kama nilivyofanya kwenye Usimsahau Mchizi, Matango Pori, Bongo Superstar, line ambazo nilikuwa nikitoa, umeelewa? Mpaka ilivyokuja serikali kuu, imekuja Maelekezo chapter 1, imekuja My Life, watu wanaanza kusema da, this guy is wonderful, anaandika vitu viko affiliated na mambo ya mtaani, viko affiliated na street, lakini ni vitu ambavyo nimefanya muda mrefu. Kwa hiyo unaona line kama ile inavyokuja ni kwa ajili ya kuendelea kusecure vitu ambavyo nimefanya nyuma, watu wapate ile attention kurudi nyuma kusikiza huyu dogo kwa nini anasema hivi, kwa nini anasema hivi, waende kusikiza vitu vya nyuma nilivyofanya. Na ukienda nyuma unakutana na Usimsahau Mchizi, unakutana na vitu ambavyo is very wonderful. Kwa hiyo ndio maana naona mashabiki wanazidi kuongezeka siku baada ya siku. Ndio kutokana maneno ambayo unaosema Sometimes hata kama nyimbo ikitoka haijafanya vizuri, lakini naweza nikaiongelea kwenye nyimbo nyingine, watu wakarudi kusikiza ile nyimbo. Hicho ndio kitu ambacho najaribu kufanya, kwa sababu vitu vyangu naona vina thamani, inahitaji watu waendelee kuvisikiliza. Hata kama nyimbo nitoa mwaka jana au mwaka juzi, sijawahi kukata tamaa, naamini hata kama mtu mwaka 2025 anaweza kurudi kusikiza Jiko na Sabufa, atasikiza Watoto wa Mtaani, atasikiza My Life, atasikiza Mihela, atasikiza any other song na anaenda kuwa yuko inspired, hata kama hakupata muda wa kusikiza kipindi ambako nyimbo imetoka. Yeah, yani maelezo yangu yako kwa upana sana. Yeah, man.
Tunakuelewa.
Yeah, man.
Umekuwa na consistency nzuri sana kwenye game na hicho ni kitu ambacho wengine pia wameshindwa. Tukimwongelea Moni, basi wazi pia tunaweza tukamwongelea pia Country Wizzy, I mean Moko hiyo. Country Wizzy amekuwa ni mtu ambaye tangu mwanzo anaanza anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anataka wengine pia wasogee na wengine pia wapate. Amejaribu pia kuwashika mkono baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wapo kwenye game na wengine ambao yuko nao sasa hivi. Hatuja kuona mzee wangu kujaribu na wewe kushika mkono wengine ambao wanaweza wakasogea.
Naomba nikukumbushe kwenye Moni, umenelewa, in direct na direct way ambavyo kutokana movement za watu ambazo nimefanya nao movement. Ukianzia kwa director Nicholas, is the first director ambao baada nafikiri kwenye video zake mbili za mwanzo mimi ndo mtu ambaye nimeshoot naye Sembedona. Baadaye akaja Tongwe Records, akakutana na Roma, akaendelea kuprogress. Baadaye akaja kufanya video za Rostam, akafanya Usimsahau Mchizi, akafanya historia na video ambazo zimevunja rekodi za Roma Mkatoliki na za wasanii wengine tofauti tofauti. Huyo ni director Nicholas. Speaking of producer Bin Laden, unajua ni kijana toka Dodoma ambaye sisi ni watu wa kwanza ambao kumintroduce kwa J Mada kwamba huyu ni producer noma mpaka kuja Tongwe Record, na sasa hivi Bin Laden ni mtu ambaye ana progress kubwa, anafanya kazi na wasanii hadi kina Professor J, kina Maua Sama, umeelewa, na anaendelea kutengeneza livelihood kwenye huu muziki. Ukitoka hapo na kutajia kina Lil Dwayne kwenye Maelekezo Chapter 1 ambao sasa hivi wako Bongo Records, umeelewa? Na kuja kwenye watu kama wakina 16. Hichi kizazi chote unachokisikia cha Tongwe Records, inspiration nzima ni kutokana na mimi, maisha yangu nilioishi pale na ile nafasi ambayo nilifungua pale, vijana wengi wameendelea kuishi. Umefikia. Kwa hiyo kuhusiana na Majengo Sokoni na rooftop kuja na studio, hiyo ni plan ambayo tunaitazamia for the future, ambayo pengine hata tusipokuwa na wasanii kwenye lebo, lakini tutakuwa tunatoa nafasi ya kurekodi. Kwa hiyo lakini kuhusiana na kutoa nafasi za vijana, it's been back to back, ni watu wengi ambao wako wanaishi kwenye music kwa sababu ya movement tunazoendelea kufanya. Kwa hiyo yeah, ni good stuff, au sio bwana? Na ni kitu kizuri Kante anafanya kwa sasa hivi kwenye nafasi ambacho ameona muda huu anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo yeah, kila mtu anatoa support kwenye either way ambayo inawezekana, kila mtu aweze kufika.
Sawa.
Moni sasa hivi kama umekuwa mtu fulani hivi ambaye una maisha private sana, yani tulikuwa hatujazoea hivi. Unajua Mnyamwezi alikuwa mtu wa kujiachia sana, akiwa na bebe mpya nini, mtu ambaye hata ulikuwa naye ulikuwa ni mtu ambaye umempa hata hiyo fame ambayo yuko nayo sasa hivi. Lakini sasa hivi kwa nini, kitu gani kinatufanya mpaka tunakuwa wazito hivyo kuonyesha maisha yetu mengine ama watu wetu ambao tuko nao karibu na vitu kama hivyo?
Sio uzito, ni kutokana na situation na za muda. Kuna muda ni focus zaidi kwenye music, kuna muda nimekutana na relation ambayo iko private. Kwa hiyo yeah, ni hivyo. Kwa hiyo yeah, lakini it's so private kwa sababu na mtu wangu ni public servant, kwa hiyo vitu hivyo kwake vidogo sio vizuri.
Tuogopi labda
Sawa.
Yeah.
Ngoma ya Yeah uliofanya na Marioo ni ngoma ambayo naamini kabisa imekuwa amaze, yani umeona ehe. Sasa tunajaribu kujipanga ili tuweze kuachia kingine ambacho kitafunika Yeah na ngoma nyingine ambazo pengine zilishakuwa kuwa kubwa nyuma. Stress ni kubwa kiasi gani?
Kikweli sio pressure sio kubwa kama watu wanavyodhania, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna introduce new sound na new tempo kila siku, na tunajua exactly kwamba kwa for this time kwamba nyimbo ya mapenzi ikafuatia na wenye collaboration itakuwa kwenye comparison na nyimbo ya yeye, ambao tunavyoongea paka dakika tunavyoongea ndo ngoma number 1 kwenye Clouds Top 20 na ni ngoma number 1 kwenye radio station nyingi Bongo. Umeelewa? 80%, na nafikiri kwenye ambazo ilikuwa tuko namba 2 kwenye wiki iliyopita, wiki hii pia tunakuwa tunaingia kwenye namba 1. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa hivi it's very interesting kwa sababu we plan to release a new music, mimi na S2 Keys, na it's gonna be the whole new vibe kutokana na vibe ambayo ilikuwa mwanzo. Tunajaribu kuchange tempo, tunajaribu kuchange occasion ili nyimbo zote zipate rotation kwenye muda huo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba MONI CENTROZONE anapata nafasi hata kuwa na nyimbo tatu kupiga kwenye kipindi kimoja kwa sababu ya character za hizo nyimbo ni tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo itaendelea kuishi na hiyo stress ya kusana nyimbo mpya tunaipunguza the next week kwa sababu we are about to release a new music ambayo ni genre nyingine ya music na ni kitu tofauti Moni kufanya. It's very wonderful. Nafikiri watu waendelee kuwa excited, au sio bwana? Kwa sababu kuna kitu kinoma sana tunafanya wiki ijayo. Yeah man.
Kwa hiyo anawatisha sasa hao ambao sasa hivi wanajiana.
Blessing, au sio bwana? Shout out kwa Hamisa Mobetto unyama.